A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulihi almustafa sallallahu alayhi wasallam. Mpendwa mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, nimerudi tena kuwa nanyi katika kipindi hichi cha Binti wa Kiislam, lakini leo insha Allah tunaendelea kumuongelea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni historia ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kiufupi na kiujumla. Kama tulivyotangulia kwamba tutakuwa na maswali, niwaulize wageni watakaokuwa nasi katika studio hizi watakaoyajibu maswali haya kuhusu historia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini usisahau kulike, kusubscribe na kushare uweze kufaidika zaidi na kupata ilmu zaidi na zaidi. Na ukiwa na oni lolote, maswali na pendekezo, unaweza kutuachia katika sehemu ya comment tuweze kuyafanyia kazi biidhnillahi tabaraka wa taala. Tuanze na mgeni wa upande wa kulia aweze kujitambulisha kwa watazamaji na kuwasalimia biidhnillah. Tafadhali.
Shukran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Shukran ndugu mtangazaji kwa kuweza kunipa fursa hii ya kuweza kufika katika kipindi chako hichi, kipindi pendwa cha Binti wa Kiislamu.
Naam.
Kwa majina naitwa Ummi binti Sharif bin Juma Al-Barwania min Dar es Salaam. Shukran.
Shukran.
Naam.
Na upande wa kushoto.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Penzi watazamaji, kwa jina naitwa Sabra, niko na nyinyi katika kipindi cha Binti wa Kiislam. Shukran.
Naam, karibuni sana katika studio zetu hizi tuweze kuwafaidisha watazamaji wetu. Naam, kama tulivyotangulia kwamba tunamuongelea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na historia yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Historia ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam inatuambia kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alihama kutoka Makka kwenda zake Madina.
Alayhi wasallam.
Naam.
Naam.
Yote haya ni kwa ajili ya uendelezo wa dini ya Kiislamu.
Wa dini ya Kiislamu.
Sasa Ukhti Sabra, unaweza kutuambia vipi ilitimia hijra ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka kuelekea Yathrib, na ni ipi nyumba ya mwanzo aliyofikia huko Yathrib?
Sallallahu
Shukran. Imetimia hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya siri.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alipotoka hakuwepo mtu hata mmoja aliyejua isipokuwa Ali radhiallahu anhu wa Abi Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu na watu wa Abi Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu
Radiyallahu anhu. Yote hayo kwa ajili ya kuepuka vitimbi vya Makuraish, si ndio?
vya Quraish. Naam.
Naam.
Na imekuja wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwamuru kufanya hijra kuelekea Yathrib.
Sallallahu alayhi wasallam. Ndio.
Bidhalika Nabii sallallahu alaihi wasallam hakutaka Makuraishi wajue kama anaondoka Makka kuelekea Yathrib.
Sallallahu alayhi wasallam. Ndio, falau pengine wangelimzuia au wakamfanyia vitimbi vyovyote na maudhi.
Naam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamuru Ali karramallahu wajha abakie Makka kuzirejesha zile amana ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nazo kwa wale watu wake.
Ndio.
Na akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ma sahibi Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu kuelekea Yathrib, huku akizungumzisha Makka kwa kusema innaki la khairu ardhillah wa ahabbu ardhillahi ila Allah laula anni ukhrijtu minki ma kharajtu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuiambia Makka,
Naam.
innaki la khairu ardhillah, yani wewe ni ardhi bora kwa Allah, wa ahabbu ardhillahi ila Allah, na ni ardhi pendwa kwa Allah, laula anni ukhrijtu minki ma kharajtu, lau kama nisingetolewa kwako wewe basi nisingeondoka.
Ndio. Maskini.
Naam.
Naam.
Na tunaona Makuraish baada ya kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo,
Sallallahu alayhi wasallam. Yani waligutuka kama mtume kashatoka. Naam.
wakaanza kutafuta aina dhahaba Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallam.
alaihi wasallam.
wakatafuta watu wafuatilie zile athari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alayhi
Sallallahu alaihi
wasallam.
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 Katika kufuatilia zile
Yani athari za nyayo zao wapi wamekwenda.
athari za nyayo, naam, kufuatilia athari za nyayo kafika mpaka wakalizunguka lile pango.
Ndio. Ndio.
Na hapo Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu Anasema qultu linnabii sallallahu alayhi wasallam wa ana fi al-ghar laula anna ahdahum nadhara tahta qadamaihi la absarana, lau mmojawapo angeangalia chini ya nyayo zake basi angetuona. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam ma dhannuka ya Abubakar bithnain Allahu thalithuhuma, ipi dhana yako Abubakar kwa watu wawili, wallahu thalithuhuma, na Allah watatu wao.
Ndio, yani Allah anawahifadhi, yupo nao yani.
Aiwa, riayatullah. Naam. Fa kharaja an-nabii sallallahu alayhi wasallam baada thalathati ayyam, kharaja an-nabii sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina. Baada ya siku tatu kupita, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelekea Madina, Yathrib.
Ndio.
Na katika njiani alikutana na Ummu Ma'bad. Ummu Ma'bad akamkrimu Mtume sallallahu alaihi wasallam karama iliyokuwa nzuri.
Naam.
Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuelekea Yathrib. Baada ya kufika Yathrib, Ansar al-Madina wakapata furaha ambayo furaha haina kifani.
Ndio.
Naam. Kwa ujio wa mtu aliyekuwa adhimu.
Naam. Mtu bora dunia nzima,
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila mmoja wale maansar, kila mmoja alikuwa akitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aingie katika nyumba yake. Lakini tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya kitu lazima wahyan.
Ndio.
Tunaona nyumba ya mwanzo aliyoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari.
Ndio.
Nayo min wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Allahu a'lam.
Ndio, kila mtu lazima apiganie, yule ni kiumbe bora duniani, nani asiyetaka aingie katika nyumba yake?
Hamna hata mmoja.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya laha min arrawa, huyu ndo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndivyo ilivyotimia hijra yake kutoka Makka kuelekea Madina.
Naam.
Naam, kuna hawa watu ambao wanaitwa mustashriqin. Mustashriqin ni wale watu ambao wanaisoma dini ya Kiislamu vizuri sana, halafu wanachokifanya ni kuwa kuitia dosari, kuitia nuksan, wanatafuta ile nukta dhaifu, nukta ya udhaifu, wapate waitie dosari dini ya Uislamu. Sasa hawa mustashriqin ambao wanaichafua dini yetu na kuitia dosari, kuitafutia nuksan, wanatoa hoja kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye awe ameoa wanawake 11 hali ya kuwa umma wake umehalalishiwa wanawake wanne. Sasa ukhti Ummi, unaweza kutuambia ni ipi hikma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aoe yeye wake zaidi ya wanne?
Naam, shukran. Sababu ambazo zilimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa zaidi ya wake wanne zipo tofauti tofauti, lakini inshallah leo nitatajia baadhi ya sababu, yani miongoni mwa sababu ambazo zimempelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa zaidi ya wake wanne.
Ndio.
Sababu ya kwanza ni al-ijtimaiya, yani bimaana ya zile sababu za kijamii.
Ndio.
Na katika sababu hiyo wapo wake za Mtume ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaoa kupitia sababu hiyo.
Ndio.
Kupitia sababu hiyo ya kijtimaiya. Miongoni mwao alikuwa ni Sayyidatu Khadija radhiyallahu anha.
Khadija bint Khuwailid.
Naam, Khadija bint Khuwailid. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuoa Bi Khadija, na inasifikana kuwa Mtume Bi Khadija radhiyallahu anha alikuwa akisifikana kwanza ni mtu mwenye akili sana.
Ndiyo.
Na alikuwa ni rashidan. Wa rashidan bimaana ni mwanamke ambaye alikuwa akimuongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa zake.
Ndio.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi naye mpaka kufikia kifo chake Bi Khadija radhiallahu anha.
Naam.
Vile vile alikuwepo nani? Vile vile tunamuona Sayyidatu Sauda binti Zam'a.
Naam.
Wa hiya kanat armala. Wa armala bimaana ni mwanamke ambaye amefiwa na mumewe hapo mwanzo na akaachiwa na watoto.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Sauda binti Zam'a kwa kuweza kuishi naye na kuwalea watoto wake, kumsaidia kulea.
Kumsaidia kulea watoto, Ndio.
Naam. Sababu ya pili ni at-tashri'iyya. Yani sababu at-tashri'iyya bimaana
zimeshushwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yani asbabu ilahi.
Naam. Na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa wake ambao wameoa kwa kupitia sababu hii ni Sayyidatu Aisha radhiallahu anha.
Naam, Aisha binti Siddiq.
Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishushua wahi min Allah, akaona katika usingizi wake kuwa anaamrishwa kwenda kumuoa Bi Aisha radhiallahu anha.
Naam.
Vile vile tunamuona Sayyidatu Zainab binti Jahshi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamrishwa kwenda kumuoa Bi Zainab ili kuweza kusimamisha dalili ya kubatilisha at-tabanni.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Watabani yani ni ada za kizamani zilikuwepo enzi za ujahilia, yani mtu anamchukua mtoto, ima mtoto amemwokota au amemkuta tu sehemu anaishi naye, na vile kuishi naye anakuwa anamnasibisha kwa jina lake mwenyewe.
Ndio.
Naam.
Na dalili kubwa ya hapa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alikuwa akimlea Zaid
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Naam.
ibn al-Haritha, ambapo kwa enzi hizo wakiita hii tabani kwamba anamlea, wanamnasibisha kwa jina lake.
Naam. Kwa jina lake, naam.
Tangu hapo akawa anaitwa Zaid ibn Muhammad.
Bin Muhammad, naam.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha ayat kwa ajili ya kubatilisha jambo hili.
Subhanahu wa ta'ala.
A'udhu billahi minash shaitani rajim, ud'uuhum liabaihim, sadaqallahu alazim.
Alazim.
Amesema Mwenyezi Mungu waiteni kwa majina ya baba zao, si ndio hivyo?
Ni baba zao, naam.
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 Sasa kwa ajili ya kusimamisha hoja hii ya kubatilisha hili jambo la tabani, Mwenyezi Mungu akajalia kwamba Zaid akamtaliki mkewe ambaye ndio huyu Bibi Zainab binti Jahsh.
Zainab binti Jahsh, naam.
Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi
Alayhi
Alaihi
wasallam
wasallam.
wasallam.
amuoe mwanamke huyu ambaye ni mke wa Zaid, kusimamisha hoja ya kubatilika kwa hii tabani, kwa sababu walisema inakuwaje Muhammad anamuoa mke wa mwanawe, lakini ndo kuweka hoja kwamba huyu si mtoto wake kwa sababu hana nasabi yake.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Naam, shukran.
Naam. Kwa kipindi chetu cha leo napenda kumalizia sababu ya mwisho, ambayo sababu hiyo inazungumzia asiasia, yani kisiasa.
Ndio.
Hii ni kwa ajili ya kuzikusanya zile nyoyo za watu na kuunga udugu baina yao na kuachia huru mateka.
Ndio.
Naam. Hakika.
Yani labda tuangalie mfano hapo Bibi Juwairia.
Naam.
Naam, naam.
Alivyokuwa yani imetekwa kabila lake, alivyokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alayhi
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam na alivyomuoa Mtume, watu wengi waliwaachia huru mateka khashyatan, yani kuogopa isije ikaja ikawa nimemteka, yani labda mkwe wa Mtume au shemegi yake Mtume, ndio
wasallam. Naam. Fia.
Naam.
Naam,
hivyo.
Naam.
naam, yani.
Naam. Lakini pia hawa mustashirikin wanaoleta hoja hii na nasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameoa wake wingi, wake 11, kama vile ni mtu mwenye matamanio, ni mtu ambaye anapenda wanawake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini tunawajibu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza kuongeza wake akiwa na umri wa miaka 53.
Sallallahu alayhi wasallam
53.
Akiwa na miaka umri 53.
Naam.
Sasa je, 53.
Na tatu, naam. Naam.
Je, hii ni dalili ya kuwa mtu ana matamanio na wanawake miaka 53?
La.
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 Na je, kwa mtu ambaye ana matamanio na wanawake, je, anakwenda kuoa wanawake wajane?
La.
Anakwenda kuoa wanawake walioachwa, wanawake waliobaki na watoto?
Wanawake wana watoto. Naam.
La.
Vipi inakuwa hivi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikadimishiwa wanawake bora wazuri wa Kikureish na alikataa?
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Hii zote tunakufundisha binti wa Kiislamu, endapo utaletewa shubha yoyote uweze ujue vipi unajibu, vipi unaradi shubha hii. Wewe ni binti wa Kiislamu na Uislamu, uweze kumjua mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uweze kumtetea.
Sallallahu alayhi wasallam.
Huyu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni kiumbe bora na yeye ndiye aliyetumika kwa mtume, kwa Mwenyezi Mungu kutufikishia hii dini ya Kiislamu.
Sallallahu alayhi
Sasa imetupita kidogo mwezi aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni ipi hukumu ya ihtifal bi maulidi rasuli sallallahu alaihi wasallam? Ni hukumu gani ya kusherehekea kwa kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu akwal zipo nyingi, akwal mutadhariba, akwal zinapingana, zinapigana. Wana wengine wanasema kwamba siku aliyozaliwa ndio siku aliyokufa, Jumatatu tarehe 12 Rabiul Awwal. Wengine wanasema mpaka ni haram kwamba haitakikani kushereheka kwa siku hii kwa sababu siku aliyozaliwa ndio siku aliyokufa. Lakini tukinaangalia kauli ya Sheikhuna Kahlan al-Kharusi, Allah yahfadhuhu wa yar'ah, kwamba anasema kiufupi hukumu ya kuhtafil kwa siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusherehekea aqdu zafaf, yani kama vile sherehe za harusi, ni mambo sawa. Almuhim kwamba hakuna shubahat ndani yake, hakuna mchanganyiko wa wanaume na wanawake, hakuna jambo lolote ambalo litapelekea watu kuingia katika haram au shubahati zozote, basi inajuzu. Madhali wanamkumbuka mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanafanya aliyokuwa ya kheri.
Naam.
Naam, wapenzi watazamaji, huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo historia yake kiufupi na kiujumla. Nilikuwa nanyi mimi mtangazaji wenu Binti Zakwani. Insha Allah tuonane katika vipindi vijavyo muweze kufaidika zaidi na kuelimika zaidi, lakini usisahau kulike, kusubscribe na kushare ili tuelimike zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.